And when we talk about being petty, ay, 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 Kenyans.
2027 siaka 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 siaka. Swali moja hapa. Mimi si kaka, mimi ni Ruto must go.
My Lord, I wonder.
Gen Z is winning the war. Gen Z is winning the war.
Unajua si tulisema total shutdown, public holiday. But hatukujua mapolisi ndio wataingia kwa street kuprotest.
Tumefanya sieving, si hatukufunga barabara. We have been letting people, hata wewe ulifika hapa namna kama tumefunga barabara.
Oh my God.
Mama yangu.
Nimegundua hawa watu wa two term sahi wamepungua. Sahi hao ndo wamejazana comment section ya watu wa one term ati uko na ukabila, uko na hate speech, unataka Subaru kala gani? Matako. Hivyo venye mmepungua hivyo hivyo ndivyo tutawasanya na hao viongozi wenu wa kumani na hao tutaenda kuwatupa huko Roe huko dump site.
Hello. I tell you, ile vitu vile kiongozi vijana watachagua, ule kiongozi vijana wataamua huyo ndio atakuwa president 2027. Ule mtu mimi nitasema huyu tosha. Wacha mtaona.
2027 siaka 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 siaka.
Yaani kama sio Rigathi Gachagua, Kenya ingekuwa mambo ingine saa hii. Kama sio Rigathi Gachagua kuambia Gen Z wasiende kwa barabara kuandamana.
Na wakiamua ni Riggy G, wakiamua ni Riggy G, kwanza wakisema ni mimi, nitakimbiza hii mtu kama baisikeli ya kuimbiwa, nitamtorosha kabisa, si ndio? Harambee!
Oh, yeah, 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 yeah.
Naona ni kama ni mzaha, kama hii ni maandamano, hata hatujasema tuko serious. Hii ni kukumbuka tu wale wetu wenye waliondokea. Mumeshtuka hivyo. Imewashtua mpaka mmetoa mpaka kambi yote. Alo, na tunawaambia maandamano hatuleti town, lakini mmeshtuka hiyo design. Yani surprises hamtaki this time. We will surprise you. We are going to surprise you. Hamtapenda.
Hawa watu wote mikora tunaenda kuwatupa dump site nyinyi. Hivyo vile mmepungua hivyo hivyo ndivyo tunaenda kuwapunguza kabisa mpaka kwa ground. Aro. Hawa watu sasa wamepungua, ndo wamebaki sasa kutafutana watu maneno comment section vile ati tunataka Subaru kala gani? Kala gani ndio mkwambie ukweli mna wewe. Hivyo venye tuliwaambia ukweli hivyo hivyo ndivyo ndo tunaenda kuwatupa huko dump site wote. Hii mikora zenu zote kuanzia kwa urezo mpaka kwa MCA tunaenda kufagia. Once umekula kitu ya mwananchi kwa njia isiyofaa, unakanyaga kubwa kubwa. Tukiongoza na nani? Na Sakaja. Kumbafu.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Kama sio Rigathi Gachagua kuambia tu Gen Z msiende, tunawategemea next year kufukuza Kasongo nyumbani, Kenya ingekuwa mambo ingine. Ile hasira yenye Gen Z na Wakenya wote walikuwa nayo ni Rigathi Gachagua aliituliza. Hiyo hasira ya Rigathi Gachagua ndiye aliituliza. Wakenya walimsikia, Gen Z walimsikia wote, eh? Na wakasema hapana, hapana, hatutaenda kwa sababu ni Rigathi Gachagua ametuambia. Lakini kama haingekuwa hivyo, tungekuwa tunaongea mambo ingine.
Kasongo asipigiwe kelele, tunataka kumnyonya. Anyonywe asinyonywe? Akuliwe asikuliwe? Kwa hivyo Kasongo asipigiwe kelele na mtu yeyote, kwa sababu kuna kitu tunataka tutoe kwake. Hatuwezi zika ndovu na pembe, hatuwezi ua ng'ombe pamoja na maziwa.
Kasongo anyolewe asinyolewe?
Oh, yeah. Kasongo mbona wewe?
We, huko Twitter kwa akaunti ya anko yenu kuna waka moto.
Mama,
Kuna waka moto. Standard Media umefinya, anko ameamkia kulia, alafu kwa hiyo kilio Wakenya nao ni kama wameamua kumpanda shingo. Kama hujatembelea hiyo Twitter, hii Twitter account ya anko yenu, hebu tembea tembea uende usome chenye ameandika hapo asubuhi kilio, na uteremke usome hizo comments zinateremka hapo. Wakenya, Wakenya.
Nakwambia Gideon Moi hata sio shingo anakanyaga sasa. Jamaa amegonga njwani. Jamaa hii vita yake na kidara bana ni mwecheche. Lakini jamaa anasema ukweli. Gideon Moi anasema ukweli. Anasema watu walipromisiwa hii na haijafanywa. Nithi Bridge imepromisiwa mara 4 na haijafanywa mpaka wa leo. Hiyo ni uongo ama ni siasa? Tukisema haijafanywa tutakuwa tunapiga siasa ukweli. Tukisema stadium ya Kamariny haijajengwa ni siasa ama ni ukweli?
Akasema bottom up. Kwa hivyo bottom up inamaanisha alikuwa anatuinua miguu juu, pesa zimwagike achukue.
Nyinyi mnaona tu vizuri anko analia kwa sababu ya Standard Media. Na nyinyi mnaendelea tu kufinyilia, si ndio? Hii ni lazima ikuwe ni ile documentary ya on 6 months time. Ndio imeuma anko hivyo. Hata sidhani kama ni hizo headlines zinakuanga hapo. Ukiona hapo ametoka nje ameanza kulia ni kumoto. Ni kumoto. Haya.
People's Daily pia ishachukua sub kwa The Standard. Ni mbaya. We. Sasa huyu jamaa sijui.
Kasongo angaishwe asiangaishwe?
Sudi, Sudi, Oscar Sudi, we ni mbunge bana, we ni mheshimiwa bana. Kuna maneno zengine usitumie. You are a honorable member. Wacha kutusi kijana ya Moi hivyo bana. Ati blalf. Maneno zengine usitumie bana. You are a honorable member. Kuwa na heshima. Wacha kupeleka kijana ya Moi mbio hivyo. Maneno zingine achia watu huku chini chini tutumie. We ni mbunge, you are a honorable member. Usitumie maneno kama hizi sijui blalf. Wacha hizo bana. Wacha hizo bana. Wacha kupeleka huyu kijana ya Moi mbio hivyo bana. Huyu kijana ni yatima. Handle him. Kwanza ni ndugu yako. Si ni ndugu yako huyu? Wacheni kugombana bana. Hii maneno ya Standard naona imeleta maneno mingi. Standard newspaper naona imeleta shida, imeleta joto.
Mtu mjinga, mtu mtapeli, mwizi. Wewe ni mtu kumbavu sana.
Oh my God.
Lala fucking. Na Faruk, wewe Faruk, hiyo tulikusaidia sana sisi hii watu ya Standard 2 hii yako hii tulikusaidia. Wewe ni mtu ng'ombe sana wewe.
Hey. Na nyinyi Wakenya pia hamuna huruma. Mnaenda tu kuendelea tu kukanyanga kabisa, si ndio?
Majamaa, mimi ni Bulanda, mambo ni chemuka. Mnakumbuka Apostle Ng'ang'a akisema ni aje, mtakulana wenyewe kwa wenyewe. Wameanza. Mimi nakwambia ni Bulanda, siko hivi. Gideon Moi ako na ile kampuni inajulikana kama ni The Standard. So The Standard imekuwa ikifanya nini? Ikitoa mabulanda za number 1. Number 1 nakwambia kitu imemkatisia, imemkatisia mpaka ni kama imemwingia kwa damu. Leo pia ameamua kubanja. Ameamua kubanja, lakini number 1 pia unajaibisha. Hii inafika mahali mpaka una reply gazeti. Gazeti number 1, gazeti. Ai, mimi nakwambia ni Bulanda, imechacha.
Mmegundua this time mapolisi hawakuwa na ubaya. Wengine wamegeuza kando ya gari ya polisi kiwanja. Tena hapo kwa polisi ndio wanaona ni hapo ndio kiwanja, hapo ndio place poa ya kucheza mpira. This time naye nimegundua wako except hao macivilian na hao wa private, hao watu wa Subaru, hao hizo magari. Ndio nimeona wako na ubaya, lakini polisi wengine hawako na ubaya. Mwingine anaambiwa aseme one term, na mpaka anasema enyewe mpaka unamuonea huruma. One term, baba wa mtu. Kenyans, I think we are not okay. We are not okay, Kenya. Ya polisi ako tu one term. Hadi unaona amenyenyekea.
Yote yawezekana.
Hakuna mtu amechoma shule kama Yvonne Okwara. Haya. Yvonne Okwara amemaliza Maraga, amemaliza Orengo, amemaliza Karua, amemaliza Kalonzo, amemaliza Eunice Wamalwa. Ai. Anapiga analysis na hiyo clip ikiwa hapo. Hiyo clip ikiwa hapo. Huh? As you can see, sahii wanatembea pamoja. Sahii walikuwa wanatembea tu pamoja, lakini after some time sasa wameacha kutembea pamoja. Sasa imekuwa wale watu wameachwa peke yao, hao wanaenda kwa magari zao. Hapo hapo tu. They have been exposed vibaya sana.
At the slightest siren and tear gas, look what happens. Look at that. Look at that. The slightest hint of trouble. And former CJ Maraga is whisked away into his SUV. And I don't know if we're able to see what happens later. Mama Kennedy and all the others are left on the side of the road, standing there, crying.
Yvonne Okwara, hapo umefanya the Lord's work hapo. Hata kama hiyo news gang yenyu hainibambangi sana, kina Kaikai na Gituku, si wapendangi sana vile wanaongea, lakini this time tumepata kitu hapo hivyo.
Murkomen, Murkomen, kazi imekushinda. Kusema ukweli, kazi imekushinda bro. Eh? Unajua imekushindia wapi? Eh? Wewe unasikia vizuri, hakuna mgomo. Wewe unaleta askari usiku na marungu ati walinde sijui Nairobi. Ile kitu umesahau, alafu unachukua matelevision unaenda kwa media ati unasema ati hapana bwana, ni mali tu ulikuwa kumefungwa ni Nairobi. Unafikiria Nairobi, Murkomen, inaletanga pesa ngapi uchumi wa Kenya hii? Eh? Hata watu walikuwa wanatoka pande ya na huku Western, eh? Wengine wametoka Nyanza, hawakuingia Nairobi. Uliwafungia pale Kangemi na ukawafungia pale mahali kunaitwa Kinoo hapo Uthiru. Sasa wewe hii kazi imekushinda.
And of course, most of those things that he was talking about, he's going to be assassinated, he's going to be done this, he's just he likes to be, he's a clout chaser. So every public, something that is of great interest, he likes making it always about him, about him, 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 himself, him and myself and myself and so forth.
Unavaa ya bei kali na viatu, lakini wewe ni ovyo. Eh? It is during your reign as CS Interior that police have been escorting goons to rain terror on the people of Kenya. It is during your reign as CS Interior that police and goons work hand in hand.
Mama, mama, mama. Yeah. Oya. Sasa tuseme.
Alituacha kwa ghafla, lakini hata mimi pia nimewekwa kwa kiti hii kwa kighafla.